Anayefanya kazi katika kaunti ya Kitui anauguza majeraha ya kuumwa na nyoka katika hospitali ya Mwingi Level 4. Kulingana na mwathiriwa kwa jina David Musyoki, alikuwa akiendesha gari kuelekea Mwingi wakati ambapo nyoka aliyedondoshwa na tai alianguka juu ya gari lake na kuingia ndani na kumuuma mkononi. Wakazi wa kijiji cha Kwambugu walisikia akipiga mayowe na kukimbia katika eneo hilo la tukio na kumwokoa.
Nyoka ilitoka juu ikiwa imebebwa na mwewe ikaanguka kwa roof ya gari. Kidogo kusikia kitu imeanguka kwa gari juu, kuslow ndio niangalie ni nini, nikakutana na nyoka kwa kioo. Kaingia kwa gari kwa siti ya passenger. Kidogo kuangalia nifanye nini, akaweza kuniuma kwa mkono. Toka naye ikiwa kwa mkono mpaka kwa barabara, na watu wenye waliniona wakakimbia, wakakuja wakaweza kuua ile nyoka. All of a sudden kidogo kidogo tu wakitafuta venye watafanya hiyo nyoka waichome ama nifungiwe niende naye. Ule mwewe akakuja mbio akachukua huyo nyoka tena na wakapanda juu. So ilikuwa ni kipindi ambacho niliona sijaiona maishani mwangu.